Zidi ushirikina.
Vijana wamekuwa walevi, wanatukana tu mtaani.
Unakuta mama kama sisi tunaingia kwenye mikopo kwa sababu hatuna watu wa kutuwezesha.
Ya, vijana kwamba sio kwamba wapendi kazi, kwamba kazi hakuna.
Vijana wengi hawapendi kufanya hizi kazi ngumu.
Sana kweli ana ajira, anapenda sana pikipiki.
Yes bwana, katika sehemu moja ambayo kubwa maarufu sana ukija Arusha tunaizungumzia Kijenge, na leo Nipe Gwara tupo Kijenge Juu. Umeona bwana eh? Kwa time hizi hapa kama unavyoona nipo katika hii barabara ambayo inaitwa Njia ya Ng'ombe. Unaambiwa zamani huku kote palikuwa pana mikahawa tu, then baada ya watu kuuza, sasa hivi unaona nyumba za watu nyingi, lakini watu wa zamani walikuwa wanakaa walikuwa ni Wamaasai. Kwa hiyo zamani kulikuwa kuna mtu ambao uko hapo chini. Huu mtu zamani ulikuwa unaitwa Kichenge, yaani kwa Kiswahili ndo anasema Kijenge, ndipo jina la Kijenge lilipotokea. Fatana nasi twenzetu tukajue wakazi wa huku wao wanajihusisha na nini, wanafanya nini, mishe mishe za huku, changamoto za huku, au sio bana? Mimi sina mengi sana ya kuongea, wewe tufatane, tuko pamoja. Mimi ni Bahubali, lakini usisahau kabisa bwana, nyuma ya kamera ni Lazaro Edward, au sio? Unyama ni mwingi.
Bana, kama unavyojua hii ni Nipe Gwara na tu huwa Nipe Gwara tunahusika na mambo yote ya kitaa, yani kuja mtaani kuangalia changamoto. Lakini siku ya leo Nipe Gwara tuko Kijenge Juu. Za kwako, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Isa Justini Mgala.
Labda ni mzaliwa wa hapa?
Mimi ni mzaliwa hapa.
Aha, unajishughulisha na nini hasa?
Sasa najishughulisha na kazi ya mkaa.
Labda historia kidogo ya Kijenge Juu unaweza ukatuambia?
Kimfano kama masuala ya uhalifu yalikuwa sio mabaya, ila kwa sasa hivi kulingana na changamoto za maisha, yani uhalifu umekuwa yani mwingi zaidi yani. Kwa hiyo unakuta sometime yani unakuta kama kwenye wakati wa usiku ukitembea sometime ndio hivyo yani kunakuwa na vijana ambao wanaweza kukupora hizo simu pamoja na mali ambayo mhusika ambao unaweza kuwa unayo. Yeah.
Na labda kuna hatua zipi zimechukuliwa ili kuweza kutatua tatizo hilo?
Hatua serikali ya kijiji inajaribu kuweka mikutano kila mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kuhamasisha. Kuna ulinzi shirikishi, lakini nalo swala la ulinzi shirikishi nalo limekuwa kidogo lina changamoto kulingana na idadi ya watu ambao sio wengi. Kwa hiyo unakuta walinzi ni wachache na bado linawapa changamoto kubwa yani.
Na biashara ambayo ni maarufu sana ambayo watu wengi hufanya katika mtaa huu ni biashara gani?
Sana sana hapa ni biashara ndogo ndogo kwa ujumla.
Biashara ndogo ndogo.
Ndogo ndogo ndio ambazo watu wanajiajiri kama unavyoona wasela huko wanapambana kunania ni hivyo. Hamna biashara ambazo ni kubwa yani kama unavyoona ni magenge. Hamna biashara ambazo ni kubwa sana ambazo zinaweza kunania kwa upande wa Kijenge Juu.
Labda unamshauri nini mtu anayekutazama, anayekusikiliza, labda ambaye amekaa nyumbani amekata tamaa, hana kitu cha kufanya, yeye analalamika labda ajira hakuna, huyu mtu unamwambia nini?
Mimi namwambia tu achukue hatua yoyote ile ya kuweza kufanya biashara yoyote. Kama yuko nyumbani, achukue hatua yoyote ile aje kufanya biashara, hata akiweka kitu chochote kile. Wateja watakuja na Mungu anapiga riziki mahali popote pale. Kwa hiyo mtu anaweza akapata riziki, ila asiogope kufanya biashara yoyote, kwamba ataona wengine wanaona aibu kulingana ni wazaliwa hapa, wengi wanaona aibu kufanya biashara, wanaona aibu kabisa kufanya biashara yani, tofauti na watu ambao wanatoka pembeni wanaokuja hapa wanafanya biashara na wananyanyuka. Kwa hiyo nawaambia na wale wenzangu ambao wako manyumbani, basi changamoto ya biashara ipo, waingie kwenye gemu wafanye biashara.
Labda biashara gani ambayo ni maarufu sana katika mtaa huu?
Hapana, sidhani kwa sababu hapa watu wamezidi ushirikina. Yaani hata useme fungua hata matunda yako hapa, wiki mbili tu unashangaa mna kitu. Useme hata ufungue hata ka grocery siku mbili tatu unashangaa mna kitu. Yaani hata duka hamna chochote kinachoendelea kwa sababu ushirikina umezidi hapa Kijenge Juu.
Oh. Hiyo ndio historia kubwa ya hapa.
Kijenge Juu eh? Yaani hata lami yenyewe hii ambayo tulikuwa tunaweka hapa chini. Tumeweka hapa lani kila siku kwa Mungu mabomba yanapasuka nini haiendi. Imekaa zaidi ya miaka 2 barabara hapa hii kilomita 50 ndio tulijenga hapa. Sasa hivi tumeanza hii. Sawa, lakini naona mambo tu hayaendi. Mpaka sasa hivi barabara msimamo ni matope, ni maji kila kitu. Tukiamka kufanya kazi Changamoto. Tukiamua kufanya kazi changamoto. Kama sasa angalia mwenyewe kama mnavyoona. Hapa sasa tumebaki mafundi watatu tunafanya kazi.
Nilikuwa naomba tu yani kama vile serikali iangalie, kwa sababu eneo la katikati hususan kuna serikali inaangalia upande wa vijana na wazee, lakini hapo katikati imesahau watu kama wababa. Kwa hiyo unakuta mikopo hata ya serikali wababa hawaruhusiwi. Sasa utajiweka kwenye grupu la vijana ili uweze kupata mkopo au vipi? Kwa hiyo nao inakuwa na changamoto kubwa, unakuta wababa wengi wanawategemea wanawake badala ya nao kuweza kwenda kuchukua mikopo kama serikali jinsi inavyotoka, licha ya kwenda kumwambia mwanamke moja kwa moja kwamba mwanamke, naomba ukaniletee mkopo ndo nifanye biashara, kwa sababu sometimes watu wanatumia wanawake kwa sendi waende kuna nini. Sometimes wanawake ndio hivyo wanakuja kukapuliwa vitu ndani, unakuta mzee ajui. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba yani kwa swala la serikali liangalie hapo katikati kwamba yani huu umri wakati wanaweza kusaidia vipi wababa wakati ili nao waweze kujikwamua kimaisha.
Ukisikia Kijenge Juu ndio hapa, na nimeweza kufika Kijenge Juu, lakini huku Kijenge Juu kuna stori nyingi, lakini stori ambayo mimi hapa nitakwenda kuizungumzia siku ya leo ni kwamba wanaume wa huku Kijenge Juu wanalalamika kutopewa mikopo.
Kina baba wengi wamekuwa wakikosa fursa ya mikopo kutokana na pale wanapoenda kukopa, baada ya kukopa huwa wanakimbia, wanaacha familia kwenye matatizo. Ndio changamoto iliyoko mtaani kwetu. Changamoto ya pili ambayo sio mtaani kwetu tu, iko sehemu nyingi, ni vibaka. Imekuwa ikitusumbua sana, lakini na polisi jamii wamekuwa wakipambana hapa na pale. Ndio changamoto iliyoko mtaani kwetu.
Umezungumzia kwenye swala la mikopo kwamba wababa wanachukua mikopo, huwa wanapokwenda kuchukua mikopo wanakwenda wenyewe, wanakwenda na wake zao.
Wengi wamekuwa walaghai, anatafuta picha ya mtu wa karibu au mtu wa mbali, anaiweka pale, anavyofika kule saa nyingine naona wale maafisa wanashindwa kutembelea, au kama wanakuwa sielewi pale kunakuwa sintofahamu. Wataweka picha pale, siku ya mwisho wewe mwanafamilia unapogundua mume wako au mtu wako amechukua mkopo, ni pale sasa wa maafisa wale wanapoanza kuja kukufuata na kukuambia mume wako alichukua mkopo na huku tayari alishakimbia. Ndio changamoto iliyopo kubwa.
Je, swala hili mmelifikisha kwenye uongozi husika wakachukulia hatua katika kufahamu kwa nini wanaume wanachukua mikopo na kutelekeza familia zao?
Swala unakuta wenye viti wana taarifa, watendaji, maana mtu anapotaka kuchukua mkopo huwa lazima apitie hizo ngazi. Lakini sasa pale mwanaume anaposema anajikwamua, ndo pale inapotokea hilo tatizo. Na sehemu nyingine, asilimia nyingi wanaume hawapewi mikopo kutokana na vitu kama hivyo. Taasisi nyingi za mikopo haziwapi wanaume mikopo.
Kama unavyofahamu, Uswahilini kuna kuwaga na mambo mengi, na nimepata bahati ya kukutana na kijana mjasiriamali. Habari yako?
Salama.
Kwa majina yako waitwa nani?
Naitwa Emmanuel Sarakike.
Okay, wewe ni mkazi wa hapa.
Hapana, sio mkazi wa hapa.
Ila ikawaje ukaja kufanya biashara maeneo ya hapa kama sio mkazi wa hapa?
Changamoto za maisha pia zimefanya nikaja kufanya biashara maeneo haya.
Oh, ukiongelea changamoto za maisha, ni kipi hasa kilikusibu mpaka wewe kuja huku kufanya biashara kama hii ya kuuza? Tunaona unauza chips hapo, kuna kuku, ilikuwaje?
Nimeona eneo hili alikuwa na changamoto za biashara, kanda hii chips ilikuwa hazipo kwa kipindi chote kile. Ndio maana pia nikabidi nifanye biashara hii kwa sababu kulingana na utofauti wa biashara zingine zilizopo.
Ah, okay, kwamba mtaa huu hakukuwa na biashara kama hiyo.
Biashara zingine ndio.
Lakini umesema kwamba ni changamoto za maisha ilikufanya ukaja hapa. Ni changamoto gani hasa ni ulipitia mpaka ikakufanya wewe kuja hapa kuanza kufanya biashara hii?
Fanya biashara mara ya kwanza nilifanya biashara ya kuuza matunda, mboga mboga, nikaona zile biashara hazitoki. Nikaona nibadilishe biashara ambayo biashara changamoto ambayo biashara tofauti na ile biashara nilikuwa nafanya ndio hii biashara.
Na kama tunavyoamini biashara kama hii hapa, asilimia kubwa wanaonaga kwamba kijana akifanya biashara kama hii hapa kuna namna anajizalilisha. Wewe kwa wewe hapo unajisikiaje?
Hapana, mimi sijazalisha. Nimeona biashara kama biashara zingine, na mimi pia nimeona kama ni kipato cha maisha mimi kutoka kwangu kunaweza kutoka maeneo kama haya kupanda juu kwenye maisha.
Ni changamoto gani hasa unakuwa unakutana nazo kwenye biashara yako?
Changamoto ya biashara ni wateja, pia wengine ni kuharibika kwa bidhaa kama viazi.
Ndio.
Na maji pia yalituingilia sana hapa, tukasimama kwa muda mrefu bila kufanya biashara, na kulingana na miundombinu ya barabara zilivyokuwa zinaweza kutengenezwa, ndio maana maji yakaja kusimama kanda hiyo, tukasimama kazi kwa muda mrefu sana.
Okay, kama inavyosemekana kwamba Kijenge ni mtaa ambao vijana wanachagua sana kazi. Una lipi la kuwaambia vijana ambao wanakutazama kwa wakati huu, hususan wewe unafanya biashara kama hii ya kuuza chips?
Nategemea asilimia kubwa vijana wa Kijenge, sio vijana wa Kijenge, vijana wa Arusha. Vijana wa Arusha wengi hawapendi kufanya kazi kama hizi. Na mimi sio mzaliwa wa Arusha, mzaliwa wa Dodoma.
Ni mzaliwa wa wapi?
Vijana wengi hawapendi kufanya hizi kazi ngumu. Wanapenda bajaji, toyo,
Yani vitu vilaini bila kutumia jasho.
bila kutumia jasho, wanapenda rojo rojo.
Rojorojo. Vijana wa kiume hao?
Wote wa kiume, sio wa kike tu, wa kiume. Wa kwangu vijana wangu wananijua sasa mimi. Mimi nimefanya kazi hivi na miaka 4, niko kwenye kazi ya barabara. Kwa hiyo vijana asilimia kubwa, hata diwani anatambua, mwenyekiti, mtendaji, vijana wape hapa kazi ngumu, wanataka aendeshe bajaji. Kazi mimi sasa hivi bajaji kwa hapa wanachukua.
Oh.
Lakini njoo tuchimbe mtaro na baba Andrea hapa hawataki.
Hauwaoni.
Wanakimbia, wananikimbia.
Ni shughuli gani zaidi zinapatikana huko?
Shughuli ndogo ndogo tu kama watu wajasiriamali, tafuta mambo ya maisha.
Kwa nguvu kidogo, sauti.
Ndio tu tunatafuta sisi. Kwa hiyo sasa kwa Kijenge ni ule mto Riverside ndio imeitwa mto Kijenge.
Okay.
Kichenge kwa Kimasai tunaweza Kichenge, kwa Kiswahili Kijenge.
Okay.
Ndio maana nitaenda kuonyesha huo mto ukapige picha.
Sawa.
Kisha piga picha kuangalia maana Kichenge ni nini.
Sawa.
Kichenge Kiswahili ni Kijenge, Kimasai real haikijua Kichenge.
Okay.
Mimi ni Masai.
Sawa.
Kwa majina naitwa Veronica Daniel au Mama Beyonce.
Yaani ukiongelea Kijenge Juu na inakuwa imebeba sifa gani?
Kwa kweli siwezi kusema kwamba kuna sifa. Kwanza sasa hivi tabia ni mbaya, vijana wamekuwa walevi, wanatukana tu mtaani. Yaani adabu ni chafu, watoto wadogo wanasikiliza matusi ambayo hayawezekani. Yaani mbaya sana. Na katika mambo ya biashara, kwa kweli biashara sio nzuri. Ndio.
Na kwa upande hasa wao vijana wanakuwa wanajishughulisha na nini, au ndio ile wana
Yaani sielewa wanajishughulisha na nini, kwa sababu asubuhi asubuhi vijana wako madukani kwenye mabaa, kazi yao ni kunywa tu na kutukana.
unajisikiaje wewe kama mama?
Kwa kweli roho inaniuma sana. Natamani hata ningekuwa na uwezo wa kuweza kuwatafutia kazi, mimi ningewatafutia ili watoke mtaani.
Wamama wanajitahidi sana, alafu vijana hawataki kuthubutu, kwa sababu unajikuta wewe ulikuwa na maisha ya juu sana, lakini sasa maisha yamekuwa magumu, unafanyaje? Yaani inabidi ujitoe ufahamu, ufanye kile chochote ambacho kinaweza kukuingizia nini kipato. Lakini vijana wanaogopa, ndio maana unakuta sisi wamama saa nyingine tunakimbilia kwenye marejesho, tunatafuta huku na huku, tukifika mahali tunakwama, lakini tunasubutu. Unakuta mimi nilikuwa sijui kukamua vichwa vya kuku, lakini sasa hivi nakamua. Sijui kutengeneza hizo ndizi na thubutu. Nilikuwa juu sana lakini niko chini. Nafanyaje ili maisha yaendelee?
Waache uhalifu, watafute kazi, uzuri moja kazi zipo. Wajishughulishe. Amuige mwenzao anachofanya kazi. Kama ule labda ni muuza mkaa amuige, mimi ni mchimba barabara aniige, msukuma barabara amuige. Kwa hiyo kwa sababu akiondoka hapo sio atakimbia mpaka lini? Aache hiyo uhalifu, tufanye kazi kama vile kazi. Sababu familia yako wenyewe unakimbia kimbia. Hii kimbia kimbia ndio unakimbiza familia. Na familia wenyewe wanakukwepa. Lakini kama utapambana, hata familia wenyewe, hata ndugu zako au majirani kuona unapambana, utapata msaada. Au utaenda mahali hata kama kazi ukikosa, unajua leo umekosa kazi. Na riziki inazidi kuingia na familia yako endelea kusoma na kula.
Na kama tulivyoambiwa hapo awali kwamba vijana wengi wa huku wanachagua kazi, labda hiyo inaweza ikawa ni sababu ya wao kwenda asubuhi asubuhi kwenye mabaa na kuanza kulewa.
Hapana, sio kwamba wanachagua kazi. Wengine unakuta kweli hawachagui kazi, wengine watakupata kazi za ufundi, saidi ya fundi wanaenda. Lakini ndio hivyo, mtu akishika hela yake kidogo inampa kiburi.
Yaani kwamba tu akishika hela kidogo hawazi kwamba afanye maendeleo Na kama wazazi wa ukoo wanachukua hatua gani kuongea na vijana wao kuhusu kuwaelimisha mambo kama hayo?
Kabisa. Jamani, mimi sijasikia wazazi wakiongea chochote, yani wanabaki kulaumu tu.
Kwanza kabisa mimi nilikuwa nahitaji sana serikali au watu wenye uwezo kama Baba Jodeva anavyosaidia watu. Unajua ametoa vijana wengi kwenye maisha magumu. Yaani wajitahidi kuwaita vijana, wakae nao, vijana waongee changamoto zao. Kuna wengine ambao wanaweza kufanya kazi, lakini anampataje kiongozi amuombe msaada? Hayupo. Na kiongozi, shida ya viongozi ni kwamba akishapata kile cheo hataki tena kuonana na mtu wa chini. Atapandisha gari yake, akipita hapo anapandisha vioo. Wewe unamfuataje? Ukienda kwake unaambiwa amelala. Ukienda ukitaka namba ya mtu fulani unaambiwa huwezi kumuona kwa sasa. Lakini yule kiongozi anatamani sana kusaidia watu wa chini, lakini huwezi kuongea nao. Kwa hiyo vijana, sio kwamba vijana hawataki kufanya kazi. Vijana wanataka kufanya kazi na wengine wamesoma, lakini hawana mtu wa kumfuata. Yaani unajua kuna ile face to face kwamba mimi nataka nimfuate fulani anisaidie hivyo, lakini ndio inashindikana.
Kwa hiyo nadhani hiyo inaweza ikawa ndio sababu kubwa inayopelekea vijana wakaingia kwenye wizi na unyang'anyi na tabia zisizofaa.
Hiyo inaweza ikachangia kidogo, lakini pia vijana hawajapewa sehemu, makazi makuu ya kufanyia kazi zao. Mfano, unaweza ukamwambia bodaboda leo usifanye kazi pale, sitaki nikukute kwenye kile kituo pale. Haya, aende akakae wapi? Anaenda kukaa wapi? Hana pa kukaa. Kwa hiyo inabidi aanze kurangaranga, kwa hiyo ataenda kujichanganya na watu wengine ambao sio wazuri. Ndio maana unakuta hapaeleweki, yani kijana elewi mimi kituo changu ni kipi. Hivyo. Haya, mimi mama kama mimi hapa nauza hapa. Nikitolewa hapa sina pa kuweka vitu vyangu niuze. Naweza kwenda kufanya mambo mengine ili nipate riziki. Afu unakuta mama kama sisi tuliingia kwenye mikopo kwa sababu hatuna watu wa kutuwezesha. Unaona? Ndizi kama hii naweza nikaiuza, kesho ikaiva. Tayari nimeshakosa hela kurejesha. Sasa mnanisaidiaje? Sinabidi nikimbie nyumba. Wanaikimbia familia kwa sababu unakuta mama amelemewa, baba hayupo. Baba naye anatafuta lakini hapati. Ajira hamna. Ajira ndo kama hivyo. Yeye amesoma na anafani. Anapata wapi mtu wa kumsapoti? Semina zinatakiwa mara kwa mara ziwekwe kwa vijana. Tusifanye tu semina za kuambia tu kwamba watu nini nini, lakini kunatakiwa elimu kwa vijana. Kwamba vijana ili tutoboe tunatakiwa tufanye hivi na tutatoa misaada kwa ajili ya hii, kila mmoja aonyeshe sehemu yake anataka kufanya nini. Mtu apewe mtaji. Kwa hiyo sasa kijana anafanya kazi kidogo, akipata 1000 anaenda kunywa ili usiku ufike. Unaona eh?
Lakini tulisikia kwamba ilitokea ajira ya kutengeneza barabara, vijana wa hapa hawakujitokeza kwa sababu hawapendi kufanya kazi ngumu. Unaliongeleaje hilo?
Hapana, vijana hawajakataa, ni kwamba walipwi kwa wakati. Vijana, mtu anafanya kazi, kulipwa kunakuwa ni shida.
Kuna mmoja siku moja alikuja kutomba kazi kwenye lami hapa. Na alipewa kazi na akafanya ndani ya siku 3 akaacha. Hakuwa kurudi tena. Asilimia kubwa labda wanataka kazi za ofisini au manager atusimamie. Lakini tayari wamesha kuna watu ambao wameshapewa kazi ya usimamizi na umeneja. Kwa hiyo kazi ngumu ambao kama ile kuna dada ambao ninakuta kule Ngarenaro, Mianzini wapi wanakoroga zege, lakini hapa Kijenge asilimia kubwa Kijenge watu hawataki kazi ya nguvu.
Yaani hebu jaribuni kuambia viongozi kwamba vijana wanahitaji elimu ya ujasiriamali, vijana wanahitaji mitaji, hata sisi wamama tunahitaji mitaji. Mnaona, piteni kama hivi mnavyopita leo. Hii ni gharama. Piteni, pitieni changamoto. Unakuta kibanda kama hiki ni shilingi ngapi hapa kupiga hesabu? Kuna hela ya chuo hapa, napata wapi hela nyingine ya chuo ya mtoto napata wapi? Ndio hivyo, lakini nimethubutu nafanya.
Kwa kweli vijana wengi wameishia kwenye rizim. Asilimia kubwa wanakimbia wake zao, Anaacha na mke, anaacha mke, sasa mke kumwacha mtoto simshamwacha.
Watoto.
Ndio kubwa.
Kwa nini?
Sijajua kwa sababu samshazoea kazi laini na kazi laini hizi ingiza hela. Sawa eh? Lakini alikuwa anapambana kama mimi, sababu mimi na watoto wanne, na mtoto mmoja ameweza chuo, na wa pili ambao ameweza form 4 yuko hapo, na kuna watatu ambao yuko sala la kwanza, wanne hajaanza kazi. Na mimi nipambana, mke wangu alifariki akaniachia mtoto yuko chekechea. Lakini hamna ndugu yangu hata mmoja, hata mama yangu mzazi akushughulika nao mimi, sababu hizi kazi unaziona ndio nashughulika nazo mpaka amemaliza shule. Mimi kama mimi.
Ya, vijana kwamba sio kwamba wapendi kazi, labda ni kwamba hamna vijana ukiwapa kazi wanafanya, ni kwamba kazi hakuna, sio kwamba kazi ya vijana hawataki kazi. Na wengi nao waona vijana wa Kijenge wengi wanajishughulisha na bodaboda, sio kwamba hawana kazi kabisa, kwamba wengine wanajishughulisha na bodaboda, ni kwamba na ajira hakuna. Kama ajira ipo, tukiambia vijana kwamba kuna nafasi zipo, wako tayari kwenda kufanya kazi.
Lakini pia umesema pia unajishughulisha na kuelimisha vijana kuhusiana na mambo ya ujasiriamali. Vipi upokeaji wa vijana ambao uko nao kule na wazazi pia kusapoti vijana kwenda kujifunza elimu ya ujasiriamali?
Yaani mimi kama mimi vijana tunaenda nao kule porini ni kwamba ni free kabisa, mimi nawafundisha mambo ya nyuki free kabisa, kama ni faida yao.
Yani hawalipi gharama yoyote.
Hapana, mimi wakati wa mavuno tukao tunaenda porini, wakati wa kuvuna ile tunakuwa tuko nao na wapa nani na ila tunawapa.
Mapokeo yao huwa yakoje?
Wako vizuri sasa hivi ni wengi, na wengi wanajitegemea. Vijana wengi wanajitegemea, vijana zaidi ya 200 ambao tumekaa nao wako wengi wanajitegemea kuhusu mambo ya nyuki. Hata mtaani hapa nyuki zimeingia darini, si manyuki manyuki yanaleta shida, nao wanachukua ile jukumu. Kama hata mimi sipo, mimi kama mwalimu wao wanafanya hiyo kazi, na hapa mavazi na hapa mavaroli. Kwa hivyo nao wanakuwa wanapambana, ni kitu kama hicho.
Ni wa vijana wa kiume tu au mpaka wa kike?
Mpaka wa kike ni mchanganyiko. Hata wewe kama unahitaji kuja kujifunza mambo ya nyuki, mimi niko tayari kukufundisha, wala haina shida yoyote.
Tuna lipi la kumwambia kijana ambaye yuko nyumbani labda ama amekata tamaa ya maisha, una kipi cha kumwambia?
Vijana waliokata tamaa, si tunge vijana waliokata tamaa wasikate tamaa, sababu mikopo ipo, bodaboda zipo, na hata wakiniona mimi kuna bodaboda ambazo za credit kwamba wanaweza kachukua bodaboda wakalipa kwa siku shilingi 10,000 zipo.
Una lipi la kuwafundisha vijana wanaokutazama kwa wakati huu kuhusu biashara unayofanya?
Natakiwa wabadilike, tusichague kazi.
Ndio.
Kazi hamna kazi ya kuchagua sasa hivi. Ukisoma kuna elimu, ukisoma pia elimu pia, ukisoma pia elimu ndio hivyo.
Ndio.
Ukianza kusoma na pia usifate kazi ile uliosomea. Na unaweza kusoma na ukafanya biashara, unaweza kusoma na ukafanya kazi ambayo hukujasomea.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tusichague kazi.
Mimi kwa majina naitwa Justin Joseph, ni mjumbe wa serikali za mtaa eneo la Kijenge Kaskazini. Na nipo hapa leo kwa sababu mwenyekiti wangu hayupo, amesafiri kidogo, amepata mgonjwa, yupo pale Moshi. Swala la ulinzi katika mtaa wetu ni kweli halijakaa 100%. Tunajitahidi hivyo, pia tuna walinzi wachache ambao tunapambana nao kuendelea kulinda ulinzi wa wananchi. Lakini kwa upande mwingine tuseme wananchi kwenye utoaji wa zile fedha za walinzi za kila mwezi, sio wote wanaotoa. Kwa hiyo walinzi nao wamekata tamaa, nao wamebaki wachache, lakini hao wachache waliobaki ndio tunapambana nao mpaka sasa hivi, japokuwa kweli hali ya ulinzi hauko vizuri, kwa sababu hata kama ukilinda hapa kwenye eneo letu kuna watu ambao wanatoka mitaa, kwa sababu mitaa yetu imeungana ungana, kuna mitaa mingi katika kata yetu. Sasa ya Kijenge Kaskazini unakuta inavamiwa na watu ambao sio wazao hapa, na wanashirikiana baadhi na wazao hapa ambao kuleta uhuni kwenye mtaa, lakini tunapambana nao hivyo na tunawatolea malalamiko kwenye njia za polisi, nao wanatusaidia hivyo hivyo na tunaendelea na maisha. Ni kweli vijana tunao, lakini vijana kweli wamepoteza nguvu zao kwa ajili ya kunywa pombe. Wapo tunawapa kazi, tunampa kijana kazi, lakini kijana hataki kujituma, anapenda tu ni kitu cha hapo hapo. Kwa hiyo unakuta wamekaa kwenye vijiwe vya wengine ambao wanafanya bodaboda, unakuta wanashinda hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukimpa kazi hawezi kazi. Hayo ilikuwa ni changamoto sana, lakini tunapambana nao hivyo hivyo. Wengine nao wamekata tamaa, lakini tunaenda hivyo hivyo, maisha yanaenda. Kwa hiyo tuseme kweli vijana kwenye kujituma kufanya kazi imekuwa ni shida na.
Alizeti, inasafisha alizeti kuondoa vumbi na mawe kwenye alizeti. Ikitoka hapa alizeti inakuwa safi, unakuja unaipisha hapa kwenye mashine ya kukamua na kusafisha. Hii ni mashine ya kisasa ambayo inaweka hapa alizeti, inakamua na inasafisha kutoka masafi. Kwa mfano hapa ni sehemu ambayo mafuta yanakuwa yanatiriria hapa, yakitoka hapa yanaingia kwenye hizi tenki. Kazi ya hizi tenki ni kwa ajili ya kusafishia mafuta ili yawe masafi, na ukiona hapa pamejaa, hii unapisha upande wa pili, hii unafunika. Ukishafunika hapa, na maana kwamba mafuta yalikuwa yanaingia humu ndani yanaanza kwa ajili ya kusafishwa na kuja kuwa masafi, ambazo hizi tenki zinakuwa zinapokezana kwa wakati tofauti tofauti. Na mashine hii ina uwezo wa kukamua alizeti, karanga pamoja na soya ama soya beans, mafuta yanakuwa masafi. Pia tunazo mashine kwa ajili ya kukoboa mpunga, mashine za kukamua, kusafisha mafuta. Pia tunazo mashine za kufyatulia matofali kama hizi hapo unavyoziona. Hii ni mashine kwa ajili ya kufyatua matofali, lakini inaambatana na mixer ambayo mixer hii kwa ajili ya kuchanganyia mchanga na saruji. Ikitoka hapo unakuwa unafyatua matofali, kwa mfano yakiwemo matofali ya kawaida ya inchi 4, inchi 5 na inchi 6, na bila kusahau pavement. Zote zinafyatuliwa kwa mashine hii hapa, na ni mashine ya kisasa. Hata ukizingatia mgandamizo wake ni mkubwa na matofali yanakuwa ni imara zaidi, na zote zinapatikana kwetu Poly Machinery. Karibuni sana. Na pia tunazo mashine kwa ajili ya kurefine. Hapa ni mashine ya refinery kwa ajili ya kurefine mafuta. Kwa mfano mafuta ghafi yakitoka pale yanaingia hapa kwa ajili ya mafuta kuwa masafi na kuondoa harufu, kuondoa gundi na kuondoa cholesterol na kufanya mafuta kuwa masafi zaidi. Hata mawese yanarefiniwa na kuwa masafi kama unavyoona hapa. Kama hivi hapa mafuta yanakuwa, ukitaka yafike level hii, hii mashine nayo tunayo, ina uwezo wa kurefine ama kusafisha tani 1 kwa siku. Pia tunayo kubwa yake yenye uwezo wa tani 2 kwa siku. Zote tunazipata Poly Machinery. Karibuni sana hapa Arusha, maeneo ya Shamsi zipo. Tunazo mashine kwa ajili ya kutengeneza mfano electric, kwa mfano mashine za mambo ya asali, vifaa vya asali vyote hivi tunavyo, vinapatikana hapa. Tunazo mashine kwa ajili ya maziwa hizo hapa. Pia tunazo mashine kwa ajili ya kunyonyolea kuku, zote hizi zinapatikana Poly Machinery, zipo zote. Tunafanya vitu vya asali, tunazo mashine hizi hapa. Hizi ni kwa ajili ya kumfanya nyuki aweze kulewa kwa kutumia moshi. Hii inakuwa unapulizia hizi moshi unatoka kutoka hapa, inamsababisha nyuki aweze kuzubaa aweze kuendelea na kupakua asali. Na hii ni vazi kwa ajili ya kupakulia asali. Na pia tunazo vifaa mbalimbali kama hizi gloves, tunazo hizi refractometer. Hii ni refractometer kwa ajili ya kupimia ubora wa asali. Asali ina uwezo mkubwa, na ili kujua asali ni bora ama sio bora, lazima ijue kwa kifaa kama hiki kwa ajili ya kutambua kwamba asali hii imechanganywa na maji, asali hii ni nzuri na ni safi na salama kwa kutumia kifaa hiki. Kinapatikana, tunaita kwa kitaalamu refractometer. Alafu kutoka hapo tunazo hizi kwa ajili ya kuchakatia asali ambayo tunaziita honey extractors machine, zinapatikana katika size tofauti tofauti. Hii ni ya mkono na hii ni za umeme, zote zipo, zote zinapatikana hapa. Tunazo Poly Machinery, karibuni sana sana sana, zipo. Na pia tunazo mashine mbalimbali, tuna mashine ndogo ndogo za kusaga na kukoboa kwa matumizi madogo ya nyumbani kama hizi. Tunazo mashine kwa ajili ya kusagia miogo, viazi kwa ajili ya kutengeneza starch. Vile vile tunazo mashine za kukamua maziwa kama hii inakamua, na hii pia ni mashine kwa ajili ya kuchemshia maziwa inapatikana. Mashine kwa ajili ya kutotoleshea vifaranga inapatikana, zipo. Mashine mbalimbali zipo. Na pia karibuni sana, tunayo pia ya yetu iko huku ndani, unaweza kaona. Na hapa ni sehemu ambayo tunafanyia assembling, sababu ni sehemu ambayo tunaasemblia vifaa vyetu, tukishafika tuna assemble. Na zipo mashine mbalimbali zipo hapa. Unavyoona tuna assemble mashine ya kutengeneza vyakula vya kuku ama chakula cha kuku, feed processing machine. Inatengeneza vyakula vya mifugo kama kuku, nguruwe, vyote inatengenezwa na hii mashine ambayo unaiona tuandaa hizi kwenye maandalizi kwa ajili ya kuifunga. Hii hapo unavyoiona hii huku ni concrete mixer. Concrete kwa ajili ya mambo ya ujenzi, zege, ndio hii hapo mashine ya concrete mixer. Hii ni mashine ya kusaga mawe ambayo tunaita stone hammer. Mawe yale malaini kwa ajili ya mambo ya migodi, Huku ndo wenyewe. Pia tunazo mashine mbalimbali za ajili ya kupukuchulia mahindi, ziko hapa mashine za kupukuchua mahindi za kisasa zaidi, mashine ya kupukuchua vizuri. Tunayo mashine kwa ajili ya kukoboa karanga. Karanga inakobolewa katika kiwango kizuri na haivunjiki vunjiki wala haibaki uchafu. Ni mashine ambayo inakoboa karanga katika uwezo mzuri. Tunazo mashine nyingi, karibuni sana Pori Machinery. Tunazo mashine za kukoboa mpunga, nasafisha mpunga na kukoboa na kuwa mkate zaidi, na pia tunapatikana hapa Shamsi, karibuni sana. Na hili ni eneo letu la Pori Machinery ambapo kuna hizi mashine, karibuni sana sana sana. Pia uwasiliane nasi kwa namba zinazoziona hapo chini kwa mawasiliano zaidi. Tunapatikana Shamsi, Arusha. Karibuni sana.